Mpendwa msikilizaji wangu, ninakusalimu mahali pale pote unapotusikiliza kwa muda huu wa asubuhi. Tumepata neema mpya na Mungu, tumesaidiwa na Mungu kuweza kuamshwa na leo Mungu ametusaidia kuwa hapa. Nimekukaribisha mahali pale pote unapotusikiliza katika nchi jirani na katika dunia yote mzima, uweze kukaribia pamoja nasi kwa kugawanya pamoja mafundisho haya ya neno la Mungu. Na kwa sasa tutaweza kusoma andiko la Warumi sura 6 shairi la 8 na shairi la 9. Tusome katika jina la Yesu. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye, tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu,